Akizungumza hivyo,
Hospitali ya Mnazi Mmoja ni kubwa, ina wafanyakazi wachache hasa wa usafi. Kwa hiyo kumudu kuiweka katika mazingira yanayostahiki kwa kweli inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo kwa wao leo kuamua kuja hapa kuja kufanya usafi katika siku hii ya leo, naona kwamba wamefanya uamuzi wa maana, kwa sababu kama tunavyojua sasa hivi tunahimizwa tufanye usafi.
Katibu wa hospitali ya Mnazi Mmoja Abubakar Hamis Hamad amesema usafi unapewa kipaumbele hasa ukizingatia baadhi ya taka zinazozalishwa katika hospitali hiyo ni hatarishi kwa binadamu, na kwamba wanafikiria kuipa kampuni kazi ya kufanya usafi ili kuhakikisha inakuwa katika mazingira salama wakati wote.
Ni mashirikiano. Bila mashirikiano siku zote watu watakuja hospitali ya Mnazi Mmoja watatuambia hospitali chafu na nini, lakini tuangalie source ya uchafu ni nini, nani anasababisha usafi ule.
Naye makamu mwenyekiti wa baraza la vijana wilaya mjini amesema wasafishaji wa hospitali ya Mnazi Mmoja wengi wameshazeeka, hali inayowafanya kutoimudu vyema kazi hiyo, na kushauri vijana wake kupewa nafasi hiyo waonyeshe uwezo wao.
Angalia baadhi ya wafanyakazi wengi wasafishaji wa hospitali sasa hivi wameshakuwa overage, umri umekwenda, hawawezi kufanya ile kazi ipasavyo kuanzia asubuhi mpaka usiku. Lakini kwa maana vijana tupo, ni nguvu kazi ya taifa, basi tunaweza kukusanywa na vijana tukafanya usafi wa hali ya juu tukiwa bado tuna nguvu na damu changa kulijenga taifa letu.
Nikiripoti Maimuna Said wa ZBC.